Naitwa George Charles Bukindu, ni fundi seremala, ndio mmiliki wa hii sehemu ambayo imeungua. Jina la ofisi lilikuwa inaitwa Ngunwa Furniture. Ya, imetokea shoti ya umeme kwenye nguzo ya majirani pale ambako ndo moto umeanzia, kwa sababu ofisi yetu ilikuwa imejengwa kwa mbao ikashika moto, kwa hiyo sehemu yote ikaungua. Ilikuwa sehemu ya chini na ya juu. Hapo tulikuwa na gorofa kwa maana ya chini sehemu ya karakana, vitu vinavyokuwa tayari na sofa vinakuwepo juu. Kulikuwa tuna vitu ambavyo vilikuwepo tayari ni sofa za wateja ambazo tulikuwa tumemaliza kwa ajili ya kufanya delivery na zenyewe zimeungua. Baadhi ya mashine na mbao ambazo pia tulikuwa tumenunua ziko pale. Ndio hivyo kwa ufupi.
Kwa haraka haraka, vifaa ambavyo vimeungua au vimeteketea vya thamani kama shilingi ngapi?
Kuanzia ofisi yenyewe, gharama ya ofisi kwa sababu tulipanga hapa pakiwa wazi, tulipajenga sisi. Ilikuwa kama milioni 27 kwa maana ya ofisi yenyewe. Lakini vitu vya wateja vilivyoungua kama milioni 8.5 ambavyo vilipaswa viondoke, milioni 8.5. Bado kuna zile mashine zetu ambazo tulikuwa tumeweka kwa ajili ya kufanyia kazi na zenyewe zimeungua. Takriban inafika kwenye milioni 60 58 hivi. Asante.
Labda pengine kuna mfanyakazi yoyote au watu unaofanya nao kazi wamepata madhara na
Hapana, baada ya kuona moto watu wote walitoka nje. Alafu tukaanza kuangalia namna ya kufanya. Tulikuwa na ile ya kuzimia fire extinguisher tulikuwa nao ndogo. Lakini kwa sababu moto ni mkubwa isingeweza kuhimili, tukaanza kutafuta namna ya kuwasiliana na watu wa fire ili waweze kufika. Bahati nzuri ndani ya nusu saa walikuwa wameshafika, wakaendelea kuzima. Tusingetegemea kuzima tupate kitu kwa sababu banda lenyewe limejengwa kwa mbao, kwa hiyo wamejitahidi wamezima. Nilichokuwa nahofia ni nyumba za majirani. Hata nyumba ya mwenye eneo ile pale, mwenye sehemu ilikuwa imeshika moto kule juu. Ukiona fascia board zile zimeungua. Kwa hiyo ndio ilikuwa hofu yangu ni kwamba mama mwenye sehemu isije kaungua nyumba yake na majirani. Kwa hiyo bahati nzuri tumeweza kuokoa majirani, lakini ofisi yetu imeteketea.
Naitwa Maria Goreti Shengoma, ni mkazi wa maeneo haya yaliyopata matatizo. Mimi hapa ni muuza genge na vitu vyangu vile pale. Taharuki ilivyoanza, nilitoka nje nikaona moshi unatokea kwenye banda lile la mbao la masofa. Nilivyoona moshi, nilichofanya ni kuita vijana waliokuwa wanakimbia kimbia kuangalia moto na kunisaidia kutoa vitu nje.
Na vitu zoezi la kutoa vitu lilichukua muda gani?
Nilichukua muda wa nusu saa kwa sababu vitu vilikuwa ni vingi vidogo vidogo, havina maana sana, lakini vilikuwa ni vingi, ila na wabebaji wa kuvitoa walikuwepo. Mara huyu kashika hiki, huyu kashika hiki. Kwa kweli vitu niliwahi kuvitoa.
Zoezi limefanyika kwa haraka na hakuna madhara yaliyofika kwenu. Hali yako sasa hivi unajisikia? Maana nimeona kama umeanza kurudisha vitu.
Najisikia vizuri, lakini tumepoteza. Tumepoteza kwa mwenzetu amepoteza vitu vingi, sisi tumepoteza kwa sababu hatukutoa kwa hiari. Kwa maana si vingine sijui hata vilipo. Vingine tumetupa huko, vingine ndo sasa aliyetoka nacho akaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo tumepoteza kwa njia hiyo, si kama tumeunguliwa na moto. Hapana, tulikuwa tunaokoa ili tusiunguliwe na sisi, kwa sababu moto kama ungeendelea fire kama wasingekuja, hili banda lisingepona. Na ndio maana tukawa tunakimbia na muda kuokoa hivyo vilivyopo angalau.